Wa chama cha waamuzi Kamati, mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Zanzibar.
Kamati ya waamuzi.
Watanzania na wadau wa soka kwa ujumla wangependa kupata ufafanuzi juu ya mambo mbalimbali ya waamuzi ambayo yanaendelea hapa visiwani Zanzibar, hususan wakati huu wa michuano ya Mapinduzi. Kuna taarifa imetoka ya kamati ya waamuzi kwamba kuna waamuzi wamechukuliwa hatua tayari baada ya kufanya makosa kwenye michuano ya Mapinduzi ambayo inaendelea. Taarifa hii ni ya ukweli kwa kiwango gani, na waamuzi ambao wamechukuliwa hatua hizi, pengine kama unaweza kuwataja na walifanya makosa hayo kwenye mechi gani?
Taarifa hizi ni za kweli. Kuna assistant referee wawili wamefungiwa au wameondoshwa au wamesimamishwa kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup kwa makosa yanayolingana. Assistant wa mwanzo anaitwa Mohamed Hamisi Mwadini. Huyu alikubali goli la APR ambao mpira haukuingia golini. Ulipigwa mpira ukagonga crossbar, ukadunda ndani ya uwanja, ukarudi uwanjani. Haukuvuka goal line kuingia ndani ya goli. Kwa kosa hili la kuwapa goli APR ambayo sio halali, kamati ya Mapinduzi ya mashindano haya imemuondosha kwenye orodha ya waamuzi. Mwamuzi wa pili ni Yusuf Isa Shombe, aliruhusu magoli mawili kwa timu ya moja ya Azam na moja timu ya Singida katika mchezo uliochezwa. Magoli yote yale mawili yalikuwa ni magoli ya offside. Ni mwamuzi wa elite referee ambaye tunamtegemea baadaye awe FIFA as soon as possible, lakini uelewa wake wa sheria namba 11 haukuwa mzuri. Kahalalisha magoli mawili ambayo yote sio halali. Kwa maana hiyo kamati ya Mapinduzi ya kusimamia mpira huu imemuondosha katika orodha, imemsimamisha kwa mashindano haya mpaka yamalizike.
Adhabu hizi za kuwaondosha kwenye mashindano ya Mapinduzi zitakwenda mpaka kwenye ligi na mashindano mengine ambayo yanasimamiwa na ZFF?
Ni vitu viwili tofauti. Mashindano ya sherehe yasimamiwa na kamati ya Mapinduzi na ligi inasimamiwa na ZFF. Huyu kafungiwa au kaziwiliwa na kamati ya Mapinduzi Cup. Kwa hiyo ikisha Mapinduzi Cup na adhabu yao imekwisha. Hawakufanya makosa kwenye ligi ya ZFF. Wamefanya makosa katika mashindano na sherehe za Mapinduzi Cup. Kwa hiyo adhabu haitoendelea.
Kama mwenyekiti, kamati inachukua hatua gani kuhakikisha kwamba inaboresha uelewa wa sheria kwa waamuzi wakati huu wa mashindano ya Mapinduzi yakiwa yanaendelea, tukiwa tunaelekea kwenye mchezo wa fainali?
Tuna jitihada za makusudi. Kwa kila siku baada ya mechi tunakutana uwanja wa Mau. Tunatoa clips za makosa yote yale na waamuzi wote husika wanakuwepo na zijadili kwa pamoja. Match commissioner, walimu na waamuzi husika. Tunapata suluhisho zuri tu kwamba hapa alikuwa anakosa, hapa palikuwa anakosa. Ushahidi mwenyewe leo umekuja umeshuhudia tuko darasani. Ushahidi wa kutosha kwenu nyinyi. Yeah.
Mwenyekiti, baada ya mchezo wa jana kati ya Singida Fountain Gate FC dhidi ya Simba, nusu fainali ya pili ya mashindano ya Mapinduzi Cup, mjadala umekuwa mkubwa kuhusiana na dakika za nyongeza ambazo ziliongezwa dakika 6, lakini mchezo umekuja kumalizika baada ya dakika 6. Kitaalamu hii imekaaje?
Swala la dakika kwenye mchezo wa mpira, anayehusika ku count dakika ni mwamuzi peke yake na sio mpenzi au mtazamaji yote ambaye yuko juu ya jukwaa. Referee ana mamlaka ya kucheza mpira dakika 90, then kapewa authority ya kuongeza dakika za ziada kwa mujibu wa dakika ambazo zimekuwa zimepotea kwenye mchezo kupitia substitution, wachezaji kwa matibio, kutibiwa wachezaji zile injury mbalimbali, stoppage nyingi ambazo zinatokea kwenye mchezo, basi kapewa muda wa kuongeza na hazina kiwango. Kiwango ni yeye mwenyewe kwa mujibu atavyoona muda gani umepotea na ndivyo atakavyozirejesha. Sawa, anaweza kaongeza dakika kama 6 kama jana mfano za ziada, kwamba huo mpira unacheza dakika 6, kwa maana huko umecheza dakika 84, bado 6 kutimia 90. Lakini katika hizo 6 pia kunatokea makosa mengine vile vile ambayo makusudi yanafanywa na wachezaji. Kwa mfano kipa anaweza kaanguka pale dakika 3 akatibiwa. Akisha mchezaji kaanguka dakika 2 katibiwa. Je, katika 6 itakuwa mchezo ngapi? Sasa mchezo mmoja tu. Sasa zile 5 pia ana uwezo wa kuzireplace mwenyewe kupitia akili yake ili zitimie dakika 6 alizotaka yeye. Anafanyaje? Kuna njia mbili. Njia moja anaweza akatumia ku stop saa yake kwamba isiende. Lakini yako wewe na scoreboard itakuwa inaendelea, kwa hamtaendana pamoja na saa yake. Njia pili akatumia saikolojia tu, akatumia dakika 3 pale zimepotea, akaziongeza kwa muda wa ziada, dakika 3 zilipotea pale ziongeze. Sasa hamtoendana. Kwa swala saa muda kuongezwa ni mwamuzi wakati peke yake ndiye mwenye authority hiyo.
Changamoto nyingine ambayo ilijitokeza katika mchezo wa jana au malalamiko yamekuwa mengi hususan kwenye ile kona ambayo ilizaa goli la Simba la kusawazisha. Wapo ambao wanasema mpira ulitoka, wengine wanasema haukutoka. Wengine wanasema ulitoka lakini haukusababishwa na mchezaji wa Singida Fountain Gate kutoka. Hii nyinyi baada ya tathmini yenu kufanya marejeo ya mchezo wa jana, mmegundua nini?
Tumefanya tathmini ya ile clips na tukaona palikuwa na makosa ya kibinadamu pale yamefanyika. Ingawa mwamuzi anasema alispa na reflect ya ile beki ambaye amepeleka mguu pale, na then kule kwa kuna goalkeeper sasa ameenda kwa mpira akatoka nao nje. Lakini baada ya clips inaona kama zinakataa. Kwa nasema hili ni kosa la binadamu limetokezea mwamuzi.
Ilipaswa kuwaje? Maamuzi yalitakiwa yaamuliwe vipi pale?
Kama hapakuwa na deflection na kama kipa kadaka mpira nje, itakuwa corner kick badala, itakuwa goal kick badala ya corner kick. Lakini binadamu hakuna mkamilifu, na referee ni mtu ambaye makosa kama afanya mchezaji. Mchezaji anakosa goli yeye na kipa pia hayupo. Seuze mwamuzi ana akili kama zake, na mwamuzi anakimbia, anachoka na anakimbia kuliko hata wale wachezaji. Kwa hiyo anaweza akachoka zaidi, anafanya makosa kama anafanya mchezaji, na mchezaji afanya kosa kubwa kuliko hata mwamuzi. Tumeona pale wanakosa magoli wao na Mungu wao tu. Kosa dogo la referee limeliki. Huu ndio mpira wa miguu ulivyo. Yeah.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ile kona haikupaswa kuwa kona, kwa sababu mpira kutoka nje ya uwanja haukusababishwa na mchezaji wa Singida.
Kwa mujibu wa tulivyoziangalia clips zinavyosema hivyo, hapakuwa na kosa la corner kick. Hapakuwa na kosa la corner kick, ilikuwa ni goal kick. Kwa hiyo kosa la binadamu limetokezea mwamuzi. Yeah.
Nikushukuru sana mwenyekiti.
Asante sana, nashukuru. Kazi iendelee.
Sawa, na nakutakia kila la heri kwenye mchezo wa fainali wewe na waamuzi wako.
Nashukuru, tumeshajipanga, tumeshaumiza vichwa, mimi na kamati yangu tumepata cream ambayo nasi itatusaidia na kutuvua aibu ya mchezo wa jana. Nashukuru.
Hadi sasa ukiangalia kwenye eneo lenu la uamuzi kwenye mashindano ya Mapinduzi msimu huu kuanzia hatua ya makundi mpaka mechi zote za nusu fainali kuchezwa, unaweza ukazungumza kitu gani?
Tumeperform, hatukosi asilimia 75. Sababu hakuna kitu unachokifanya kikawa umepata 100 juu ya 100. Lakini exactly ukipata 75 tayari ambao umeperform. Makosa hayakosekani sababu unafanya kazi ni binadamu, hatuna viara, tunatumia vichwa vyetu. Kwa hiyo nasi tumeperform asilimia 75 licha ya makosa yaliyojitokeza madogo madogo. Asante.
Asante sana.
Nashukuru.